Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yes, hopefully kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama kawa kama dawa, issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na baki ni business issue ambayo inazidi kutrend na kumake headline ni kuhusiana na mtu mzima Ommy Dimpoz, ama unaweza kusema Omari Faraji Nyembo. Tunafahamu kwamba jamaa alipatwa kidogo na matatizo ya afya na kwenda kutibiwa nchini South Africa. Kiukweli ni jambo ambalo lilionyesha kugusa watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wameguswa ni mpaka wale ambao walikuwa hazungumzi nao. Tunamwongelea mtu kama Diamond Platnumz, ni miongoni pia mwa watu ambao waliguswa sana na jambo hili la Ommy Dimpoz kuweza kuugua kiafya. Yes, mnamo Septemba 12, 1987 ndio mwaka ambao alikuja Ommy Dimpoz rasmi duniani, namaanisha kwamba ndio siku ambayo aliweza kuzaliwa. Lakini pia leo hii hapa 2018 pia ni Septemba 12, na maana kwamba ndio siku ambayo anaadhimisha pia siku yake ya kuzaliwa, namaanisha kwamba ni birthday yake, na tumeweza kuona watu mbalimbali wakiweza kujitokeza katika kumuishi heri ya siku kuzaliwa. Na miongoni mwa watu ambao wameweza kumuishi heri ya siku kuzaliwa ni manager wa Diamond Platnumz kupitia Dizzim Online ameweza kusema kwamba yes, happy birthday Ommy Dimpoz. Leo ni tarehe ya kumbukumbu kwa kuzaliwa kwa star Bongo Flava Omari Faraji Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Na furaha yetu ni kuwa star huyu aliyekuwa anaumwa anaendelea vyema kiafya, na kwa pamoja tuweze kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa sasa Ommy Dimpoz yupo mjini Mombasa nchini Kenya, ambako inadaiwa kuwa atakuwepo kwa muda kidogo, na akiwa nchini humo ataungana na watu wake wa karibu kwa kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dizzim Online ambayo inamilikiwa na mtu mzima manager wa Diamond Platnumz, namaanisha Sallam SK. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, nimeweza hapa kusogeza vizuri sana. Hopefully wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia unatamani kumwishi Ommy Dimpoz heri ya siku kuzaliwa. Shuka hapo chini kwenye comment section, dondosha comment yako ya neno happy birthday Ommy Dimpoz, utakuwa umetisha kinoma noma. Binafsi hapa naweza kusema kwamba Mungu akujalie upone pia upate tahafifu na urudi katika hali yako ya zamani. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kusema.